Mzima mpaka sasa hivi, ila namshukuru Mwenyezi Mungu. Mwezi wa 7 nilijifungua mtoto wangu wa kike, nilifanywa operation. Nimerudi nyumbani, nimekaa pale Rugambwa kama siku 3, nikawa naongezwa damu. Kwanza siku ya kwanza wananifanyia operation, nilikaa masaa yale 12, mimi nikawa siwezi kunyanyuka wala kusimama wala kujigeuza. Basi ile mchana daktari akapita akawa ananiambia, basi jitahidi unyanyuke. Siwezi. Wakaitana pale madaktari wakaja, wakasema mbona huyo hawezi. Wakawa wananipa chai nikanywa. Basi nikaendelea hivyo. Baadaye wakasema tumpe rufaa aende Muhimbili. Asema hapana, ngoja tuendelee kumtibia. Basi wakaendelea kunitibia pale. Baadaye nikakaa kama vizuri, ila nikawa bado tumbo linanisumbua na tumbo limejaa kama vile sijajifungua bado. Basi wakaendelea pale. Siku ya 3 mimi naongezwa damu pale, tunaendelea hivyo. Siku ya 4 wakasema basi urudi nyumbani, utakuwa unakuja. Nikasema haya, ila mimi nikawa hapo bado siwezi. Basi nikarudi nyumbani, nilikaa kama siku 3, nikarudi tena kuchekiwa. Wamenicheki hapo, daktari kaniambia, mbona Grace unatembea kama vile bado hujajifungua, una shida gani? Nikamwambia daktari, mimi bado naumwa, sielewi. Basi daktari akasema sasa cha kufanya rudi kwa daktari. Nikarudi kwa daktari, kaniambia Grace, naona kama una shida, inabidi sasa ukatafute nani kipimo kikubwa, CT scan, nikuandikie rufaa uende Ilala Afya. Ambia daktari sawa, ila sipajui. Nasema utapajua, ngoja nikuelekeze. Akanielekeza, nikaenda siku ya kwanza. Kafika pale kuonana na daktari, nikaambia nafasi anaonana na watu wa bima, nafasi ni 3 tu, ila naona kama unajisikia vibaya sana, ngoja nikuombee. Akaenda kuniombea kwa yule daktari, akasema haya, mlete. Basi mimi nikawa nimeenda kwa yule daktari, akaniandikia kile kipimo. Alivyoniandikia kile kipimo akasema inabidi tena urudi nyumbani. Nikarudi nyumbani, kesho urudi. Sawa, nikaenda. Mimi nikawa siwezi, ila ni nguvu za Mwenyezi Mungu tu. Basi nikarudi tena nyumbani, nikalala. Asubuhi nikaamsha tena nikaenda. Akasema haya, inabidi sasa tuandike kipimo uende tena Apollo. Apollo kule wakakuandikia tu fomu ili na wewe ulipia kidogo na bima ilipia kidogo. Nikasema haya. Nikaenda kule Apollo nikaandikisha. Akasema mbona nilivyofika tu wakaguna madaktari, dada una shida gani, mbona hatukuelewi? Na mwili wenyewe umeshabadilika hivi, maana mwili wenyewe ushakuwa kijivu tayari. Basi wakasema ngoja tukufanyie haraka haraka uchukuliwe vipimo ili matibabu yaendelee. Nikasema haya. Basi wakaniandikia kile kipimo, nikarudi tena Ilala Afya. Wakanichukua kile kipimo, wakaniambia dada, Si umekula? Nikamwambia nimekunywa chai. Basi tukuombe urudi nyumbani, utarudi kesho asubuhi saa 12 huo umeshafika hapa. Nikasema haya, haina shida. Nikarudi nyumbani asubuhi tena tukaamsha. Tumefika pale vipimo vikaendelea, wakaona ni damu imevuja ndani kwa ndani, alafu imeshaganda, maana si nimekaa nyumbani muda mrefu, naona damu imeganda tumboni. Basi tukaendelea kipimo kile, ambia inabidi, mume wangu akasema inabidi basi tuombe msaidie mtibie. Akasema hatuwezi, inabidi arudi kule kule alikojifungulia. Basi mimi nikarudi, mume wangu akawa amempigia yule daktari aliyeniandikia nani rufaa kwenda pale Ilala Afya. Akasema mna mgonjwa wenu hapa. Akasema anaitwa nani? Anaitwa Grace. Yule ni mgonjwa wetu, tulimpa rufaa ya kwenda Ilala Afya akachukua vipimo. Sawa. Basi tutumieni majibu tujue tunafanyaje. Akatumia yale majibu. Amuuliza na ile CD itakuwaje? Sema inabidi mje alfajiri. Haya. Basi wakaendelea hivyo, tukamtumia yale majibu. Baada ya nusu saa yule daktari anapiga simu. Maana nani nimemtumia nani yule dokta wanawake nani yale majibu. Anasema hawezi. Hiyo ni kesi, tumwandikieni rufaa aende Muhimbili, maana sisi hatuwezi. No. Basi mume wangu akasema sasa mnafanyaje na hivi mlivyomfanyia sasa itakuwaje? Amna, inabidi tu tumwandikie rufaa aende Muhimbili. Basi wakaniandikia ile rufaa, mimi siku hiyo hiyo nikaenda Muhimbili. Nimefika pale Muhimbili, kwa kweli nashukuru kwa maombi yenu. Mimi nimefika pale madaktari bingwa, mimi yani wa kila aina walikuwa wananizunguka, kila anayekuja ananiangalia, we Grace unaweza kunyonyesha mtoto? Nawaambia naweza. Umejifungulia wapi? Nawaambia. Mbona umefikia hali hii? Yaani mimi sasa hapo akiniuliza nimefikia hali hii siwezi kuongea, nabidi kulia. Basi wakaitana madaktari hapo, wakaongea wakaongea, akasema huyu tusimlaze leo hii, afanyiwe operation nyingine, maana huo ugonjwa damu imeganda imeshika mgongo. Nikasema ni Mungu. Wakasema wanifanyia. Basi wakanichukua kwenda kuniandaa kunifanyia tena operation nyingine. Manesi wananichoma sindano ya nani ya kusema wanipeleke nani, wanasema mbona mishipa hatuioni, unasali? Naambia nasali. Basi jikaze tuombe ili Mwenyezi Mungu akusaidie. Tukaenda tukaomba, nimeomba, baadaye wakaona mishipa, ni wakabidi wanipeleke tena afya. Nimefika pale, yule daktari akajitambulisha, akaniambia sisi ni madaktari, unatuahidi nini? Hebu tuambie cha kutuachia, unatuachia nini? Nikamwambia mimi cha kuachia sina, naomba Mwenyezi Mungu awasaidie. Naomba Mwenyezi Mungu awasaidie ili mnifanyie operation vizuri, maana peke yenu hamuwezi. Akasema haya dada, Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja nasi, hata tutakufanyia vizuri. Haya, uko tayari? Nikamwambia niko tayari.
Niuliza na watoto wangapi, nikawaambia. Basi ikabidi mimi niende theater. Kafanyiwa tena operation nyingine. Sema dada, yani tumboni damu nyingine hatujatoa, inabidi sasa uendelee na dawa. Nikamwambia haina shida. Basi nikawa nimefanyiwa operation, nimekaa kule theater siku nzima. Ndo ya pili nikaletwa odini. Basi mimi nikawa hivyo, yani siwezi, ikifika labda ni mchana ni usiku ni baridi natetemeka kama nimemwagiwa maji. Maana uchafu ambao ulikuwa unatoka nilikuwa siwezi. Nimelala huku ila damu kuanzia huku mimi nimeloa kutoka hivi. Kitanda chote kimeloa. Manesi wanakuja wananibadilisha. Wananiambia unajisikiaje? Bado siwezi, siwezi. Basi akasema kwa Mwenyezi Mungu utapona dada. Nasema haya. Basi nikaendelea hivyo. Yaani mimi ni baridi, yani sielewi ninachoumwa, ni baridi, ni baridi, natetemeka, baridi kubwa. Daktari wangu kwa kweli alikuwa pamoja nami. Na wana kanisa mimi nawashukuru kwa maombi yenu. Maana bila nyie hata daktari mimi angekaa pembeni, asingenihudumia vizuri. Mchungaji wangu namshukuru, alikuja kuniona. Ilikuwa siwezi. Wenzangu wote wanakuja wanaruhusiwa, mimi bado naendelea na matibabu, bado hali yangu haiko sawa. Basi kwa maombi yenu, baadaye daktari akaniambia sasa hivi Grace unajisikiaje? Najisikia vizuri angalau. Basi nikaendelea hivyo na matibabu mpaka sasa hivi. Kwa kweli namshukuru Mungu, naendelea vizuri. Japokuwa juzi kati tena niliambiwa kuna nyuzi zimevimba zilikuwa zinanisumbua. Nikarudi pale Rugambwa, yule daktari akaniunganisha pale Rugambwa, wakabidi tena kuchana kutoa zile nyuzi. Ila sasa hivi kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu. Nashukuru sana kanisa. Baba mchungaji nakushukuru sana. Nashukuru sana kwa maombi yenu. Nashukuru kanisa. Sina shukrani yangu nitaelekeza kwa baba mchungaji. Nina neno la shukrani, Zaburi 118 mstari wa 17 hadi wa 21. Nasoma neno, naomba atanisomea. Hey, Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Neno letu la shukrani linatoka katika Zaburi ya 118 mstari wa 17 hadi wa 21. Nao nasema, sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo ya Bwana. Bwana ameniadhibu sana, lakini hakutaka nife. Mstari wa 19, nifungulieni malango ya haki, nitaingia na kumshukuru Bwana. Lango hili ni la Bwana, wenye haki ndio watakaoingia. Nitamshukuru kwa maana umenijibu, nawe utakuwa mwokozi wangu. Amina.